Okay, karibu katika Chakupewa Online TV na hichi ni kipindi chako bomba kabisa ambacho kinajulikana kwa jina la African Halisi, kipindi ambacho kinakujuza maisha halisi ya Mwafrika na maisha halisi ya Mtanzania. Siku hii ya leo nimekuandalia makala fupi kuhusiana na kabila la Wahadzabe au Wahadza. Hili ni kabila la Tanzania linalopatikana kaskazini mwa Tanzania. Ni moja kati ya makabila ambayo yanapatikana karibu na ziwa Eyasi kwenye bonde la Ufa katika uwanda wa Serengeti. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo zinaonyesha Wahadzabe wapo watu chini ya 1,000, huku ikiwa watu 300 mpaka 400 hujihusisha na shughuli za uwindaji. Katika dunia hii ya sasa, Wahadzabe ndio watu wanaoishi kwa kutegemea shughuli za uwindaji. Pia kabila la Wahadzabe wanajulikana kwa majina kama Hadzapi, Watindiga, pia wanajiita Wahadzafiksi. Kwa maana hiyo ikiwa ni kama watu ambao wanatumia lugha moja ambayo inajulikana kwa jina la Hadzane. So Wahadzabe inajulikana kama walitokea Afrika ya Magharibi, wakitokea Afrika ya Magharibi na kuja kusini mwa Tanzania takriban miaka 300 iliyopita. Lugha yao inafanana na kama lugha ya Khoisani, lugha hii ya Khoisani ambayo inazungumzwa kusini mwa Afrika. So lugha yao ina kliki, yani ni kama ni design fulani hivi ambayo inajulikana kwa jina la kliki. Kabila hili ni maarufu kama ilivyo kabila la Wamasai na makabila mengine ambayo ni maarufu duniani. So haya ndo maisha halisi ya kabila la Wahadzabe. Pia kwa kuongezea ni kwamba kabila la Wahadzabe wanajishughulisha na shughuli za uwindaji na pia shughuli za uokotaji wa matunda kama ilivyo mgawanyo wa kazi ulivyopo katika makabila mbalimbali kama makabila ambayo yanapatikana nchini Tanzania. Hivyo basi usikose katika mwendelezo wa kipindi hichi cha African Halisi, kipindi ambacho kinakujuza maisha halisi ya Mwafrika. So usisahau kusubscribe ili kuhakikisha unajipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujiri. Pia fanya kitu kama hichi hapa chini ya video ambayo unatazama kwa sasa, kuna maandishi ambayo yameandikwa kwa alama nyekundu kabisa, subscribe. Hakikisha unabonyeza maandishi hayo, kisha itatokea alama ya kengele. Pindi inapotokea alama ya kengele, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujiri. Unaweza kutumia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram ambako natumia jina la Alex Chakupewa. Fanya kitu kama hivyo uweze kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujiri. Pia usisahau kututembelea katika ukurasa wetu wa Facebook ambako tunatumia jina la Chakupewa TV uweze kujipatia habari mbalimbali za kientertainment na pia habari za kimichezo na habari za kisiasa. Asante sana kwa kuwa nami Alex Leonard. Endelea kutazama vipindi ambavyo vinaendelea kupitia Chakupewa